Karibu mtazamaji wa Global TV. Leo ni siku ya tarehe 8 mwezi wa kwanza ya mwaka 2024, siku ambayo wanafunzi wamekwisha kurejea mashuleni kuhakikisha kwamba wanaanza muhula wao mpya wa masomo wa mwaka 2024. Wilaya ya Hanang' mkoani Manyara, wilaya ambayo mwishoni mwa mwaka 2023 Disemba 3 ilikumbwa na janga kubwa la maporomoko ya udongo kutoka mlima Hanang', napo pia wanafunzi wamekwisha kurejea mashuleni. Na kitu cha kufurahisha ni kwamba mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga leo amefika katika shule ya msingi Katesh A na kuwa wa kwanza kugonga kengele ya saa 12 kuashiria ya kwamba wanafunzi hao wanakwenda kuanza muhula wao mpya wa masomo wa mwaka 2024. Na sote tunafahamu ya kwamba shule ya msingi Katesh A ilikuwa ikitumika kama kituo cha kupokea misaada mbalimbali ya waathirika wa maporomoko ya udongo kutoka katika mlima Hanang'. Na mara baada ya mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga kuweza kufika katika shule ya msingi Katesh A, pia ameweza kutembelea katika shule mbalimbali za msingi pamoja na sekondari ambazo ziliathiriwa na mafuriko wilayani humo kwa lengo la kuweza kujionea hali ilivyo pamoja na kutoa pole kwa wanafunzi pamoja na walimu, ambapo katika shule ya msingi Jardom walifariki wanafunzi 15 huku shule ya sekondari Ganana walifariki wanafunzi wawili. Mbali na hilo, pia mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga ameweza kutoa maelekezo ambapo ametoa siku 3 kuanzia siku ya leo kwa maafisa elimu msingi na sekondari kuhakikisha wanafunzi wote ambao wana sifa za kuingia shuleni baada ya kumalizika kwa likizo za Christmas pamoja na mwaka mpya wahakikishe wanaripoti shuleni, hususan kwa wale ambao hawajaathiriwa na tukio la maporomoko ya udongo. Hivi ndivyo ilivyokuwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, leo shule zimefunguliwa. Leo ni tarehe 8. Kwa kutoka leo tarehe 8 tulikuwa tunategemea watoto waripoti shule. Na mara nyingi siku hizi za awali panakuwa pana changamoto, unakuta watoto kadhaa bado hawajaripoti, lakini tunategemea tuwapate tarehe 9 na tarehe 10 itakuwa siku ya mwisho kupata watoto. Kwa hiyo naomba kuanzia leo hii maafisa elimu kata, watendaji kata na timu yote ambayo inajua kwamba mimi nahusika na masuala ya elimu waanze kufanya ufuatiliaji wa watoto wote ambao walitakiwa kuripoti shule ambao bado hawajaripoti shule, ili tuweze kujua kama kuna watoto wenye changamoto tofauti, changamoto maalum tuweze kuzifanyia kazi. Ambao hakuna changamoto maalum ni uzembe tu, mzazi kaamua kuto kumpeleka mtoto shule haraka, basi tuweze kuwashughulikia. Kwa hiyo maelekezo yangu mimi ni kwamba kutoka leo tarehe 8 tunaiweka tarehe 9 na 10 ndio siku za mwisho za watoto kuweza kuripoti shule ambao hawana changamoto. Kwa hiyo mzazi, kama mwanao ana changamoto maalum na hujaripoti shule, umeamua kukaa naye, sisi tutakuchukulia wewe kama ni moja kati ya wahalifu wanaorudisha nyuma maendeleo ya watoto katika sekta ya elimu, na tutakushughulikia kulingana na mujibu wa sheria, kanuni ambazo zipo zimewekwa vizuri kabisa. Kwa wazazi wote huko tukae mkao wa kula, Januari imefika, watoto warudi shule waweze kusoma. Elimu ni bure. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameshalipa ada za watoto wote. Kwa wale wenye changamoto tujue, ili tuweze kujua tunawasaidia vipi, lakini lengo ni watoto wote warudi shule na wasome. Kwa maelekezo yangu mimi ni hayo, mpaka Jumatano ni mwisho. Tunataka tupite tena Alhamisi tuangalie kwenye shule zote watoto wameripoti na hakuna ambaye amebakia nyumbani. Hiyo ni kuanzia awali mpaka sekondari.
Wilaya ya Babati mkoani Manyara napo wanafunzi wamekwisha kurejea shuleni kuhakikisha kwamba wanaanza muhula wao mpya wa masomo wa mwaka 2024, ambapo wazazi wa wanafunzi hao wameweza kueleza changamoto ambazo zinawakabili watoto hao katika kipindi hichi cha mvua na kuweza kuiomba serikali iweze kuzitatua changamoto hizo ili wanafunzi ama watoto hao waweze kusoma vizuri. Na mkuu wa wilaya ya Babati mkoani Manyara Lazaro Twange akiweza kujibu changamoto hizo namna gani ambavyo serikali itakwenda kuzitatua.
Hatuoni maji. Sasa sijajua, maana tukakupata nafasi ya kuuliza uongozi kwa nini maji hakuna na shule imefunguliwa leo ili watoto wetu wasome. Kuna maradhi ya kipindupindu, tunaona hata mikoa mingine tayari kipindupindu imeingia. Hapa si shule imefunguliwa, tumeleta watoto wetu kuanzia wa chekechea, lakini hakuna maji katika shule hii. Bomba zipo lakini maji hakuna. Tumesoma pale, naona kuna mita pale nasoma 755.
Na tumeangalia ni panadaiwa, kiufupi panadaiwa 1,019,250. Maji bado hayajaletwa, ina maana kama ni bili haijalipwa, nani analipa kwa sasa na watoto wanapataje hii huduma? Mimi hilo ndo la msingi sana nilisema niongelee. Pia kuna barabara zilizotengenezwa na TASAF. Nafikiri hata magari mlivyokuja mheshimiwa, mmepita barabara hizi zilizotengenezwa na TASAF, hamkupita, hazifai nyewe wenyewe, ndio maana mmepita pembeni.
Tutakachokifanya, tutawaambia wanaohusika na barabara watakuja. Nitawaambia kesho waje, yale maeneo wanaoweza kurekebisha watarekebisha, maeneo watakayoshauriana na kijiji na kata watashirikiana ili kuweka maeneo salama kwa watoto kupita kuja shuleni na kurudi nyumbani. Lakini tujue kwamba mvua ni nyingi na mvua zinaharibu barabara. Kwa hiyo hakuna aliyezembea hapa. Yani hakuna ambaye amefanya uzembe mpaka barabara imeharibika. Ni hali ya hewa, kila jambo lina mazuri yake na changamoto zake. Mvua ni nzuri, ni baraka, lakini ikizidi changamoto ndio hizi mnazoziona. Ila tutakuja kuzishughulikia. Sawa jamani eh? Kwa hiyo kuanzia kesho watakuja wanaohusika, wataripoti kwa mwenyekiti, wataletwa hapa, watafanya yanayowezekana, lakini nawahakikishia watoto wenu wako salama, watakuja salama na watarudi salama nyumbani. Hongereni sana kwa kuja kujitolea kufanya usafi huo, ndio uzalendo, mmefanya vizuri. Sawa jamani? Kazi yetu sisi tulihakikisha maji yamekuja hapa wakati wa ujenzi. Sasa maji yameletwa, inakuwa ni ile hadithi ya umepeleka tochi kwa mjomba wako, umemnunulia mtu tochi mpya, anashindwa kununua betri. Alafu anakuambia bwana, tochi haiwaki, sijanunua betri. Si mnanielewa nyinyi waungwana eh? Ila maji yatatoka leo hapa. Sawa eh? Leo maji yatatoka hapa. Maji yatatoka. Na sema nilikuwa nakuja mimi nilikuwa sijui. Ningekuwa najua kama hapa maji hayatoki ningekuja na wenye maji. Lakini mpaka nikifika mjini lazima wenye maji waje wafungue.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.